Bana, jana ndo ilikuwa ile siku ya tamasha la Wasafi Festival pale mkoani Mtwara katika uwanja wa Nangwanda Sijaona, ambapo listi ya wasanii wengi sana imeweza kudondoshwa pale na wasanii kufanya mambo mbalimbali ya kiufundi zaidi kwenye ubunifu wa tasnia ya sanaa. Lakini jambo kubwa zaidi ni kuhusiana na issue ambayo Diamond Platnumz ameweza kuifanya jana katika uwanja wa Nangwanda Sijaona. Show ambayo ameifanya ni ya kinamna yake na watu wengi zaidi wamekuwa wakiappreciate, japo kuwa kuna hitilafu ilitokea ya umeme. Sasa kwanza nakupeleka kwenye show ambayo Diamond ameifanya. Diamond kipindi anaingia ndo alikuwa mtu wa mwisho kuweza kupanda stejini, la kipindi Diamond anaingia aliingia na ubunifu wa kipekee, aliingia na winch ikiwa imembeba, ina maana yeye hakuweza kutumia jukwaa kama ambavyo wasanii wengine wameweza kutumia. Iliingia gari ikiwa na winch, lakini lile winch ilikuwa na kombeo la kubebea kiasi kwamba Diamond Platnumz alikuwa ndani ya hilo winch, lakini watu wengi zaidi hawakuweza kujua kwamba ni nani ambaye yuko katika ile winch ambayo iliingia pale uwanjani na gari maalum la kubebea winchi ile. Sasa Diamond aliweza kuingia na ngoma ya Baba Lao, ngoma ambayo kikweli yeye mwenyewe alishawahi kukiri kwamba ni ngoma ambayo anaipenda sana, hata mama yake Mama Dangote ni ngoma ambayo pia anaikubali kwa namna moja ama nyingine. Sasa Diamond aliweza kufanya kama surprise hivi, aliweza kuibuka kwenye winch na shangwe likawa ni kubwa sana, taa zikawa zinawaka na kuzima, watu wakawa wamefurahia kwelikweli, wakawa wanatoa shangwe kubwa sana wana Mtwara na watu wengine ambao walitokea nje ya Mtwara kwenda kutazama tamasha la Wasafi Festival ambapo jana liliweza kufanywa katika uwanja wa Nangwanda Sijaona. Basi vibe likawa ni kubwa kwelikweli na shangwe ilikuwa ni ya kipekee kwa sababu gari lilikuwa linafanya kama lina rotate kuzunguka maeneo ya uwanja, Diamond Platnumz akiwa anawaona mashabiki kwa chini, akiwa anaona vizuri zaidi ukilinganisha na pale ambapo jukwaani alikuwa anawaona kwa mbele. Lakini uwezo wa yeye kukaa kwenye winch ina maana alimpa nafasi ya kuweza kurotate kwenye winch ile ambayo Diamond Platnumz alikuwa amewekwa. Lakini hiyo winch ilikuwa imebeba kama stage fulani hivi aina yake, kama box, Diamond akiwa ndani. Na kitu ambacho ukifahamu ni kwamba baadaye, baada ya muda kidogo Diamond kuperform, ikatokea hitirafu ya umeme. Hitirafu hiyo ilifanya show kushindwa kuendelea, japo Diamond aliweza kuweza kuperform kwenye giza, na jambo ambalo watu wengi wakaona kwamba hapa inapaswa kwa namna yake kuweza show kuhairishwa. Sasa baada ya show kuweza kuhairishwa, Diamond mwenyewe tia ukurasa wake wa Instagram asubuhi ya leo aliweza kuandika ujumbe ufuatao kutokana na yeye kusema kuwa show itafanyika tena na kiingilio kitakuwa ni bure. Mtu aje na familia yake, aje na ndugu zake, waje kufurahia show ambapo wataperform show tena upya, kwa sababu yeye ndo alikuwa wa mwisho akaperform. Na kiukweli kama Diamond mwenyewe kuguswa na kile ambacho kimetokea jana, akaamua kuweza kuhairisha ile show na kuweza kuifanya siku ya leo. Sasa Diamond aliweza kuandika maneno yafuatayo hapa na nukuu: Mtwara, Mtwara, kutokana na itirafu ya umeme jana katikati ya show yangu, leo kuanzia asubuhi mpaka saa 12 jioni nina wasanii mbalimbali na Wasafi Festival tutakuwa tukiperform tena live katika uwanja wa Nangwanda Sijaona kwa kiingilio cha bure. Njoo na familia, watoto, marafiki, ndugu na jamaa wote kuenjoy kwenye day 2 maalum Wasafi Festival Kivumbi leo. Kwa hiyo hii ni fursa kwa mashabiki wa muziki pale mkoani Mtwara kuweza kuenjoy tena show ya Wasafi Festival ambapo leo hii inafanyika tena mpaka mida ya saa 12 hivi za jioni, watu wapate burudani, waenjoy, wafurahie kuona timu ya Wasafi Festival ikiwa pale mkoani Mtwara. Sasa sisi kama ZTV tumekuwa tukikusogezea matukio mbalimbali. Kwa hiyo cha kufanya zaidi ni kuweza kuwa karibu na mitandao yetu ya kijamii, YouTube hapa, Instagram, TikTok, Thread pamoja na Twitter, ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali. Basi uweze kusubscribe hapo chini kwenye channel yetu, vile vile kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare.